Goma haitaanguka, Kongo haitaanguka jamais. Kongo haitaanguka, nasema Kongo haiwezi kaanguka jamais. Batoto wetu ya Kongo tunasema pole, lakini mujipe moyo, mujipe moyo na msiweze kulâcher gouvernement na régime Tshisekedi, maana régime Tshisekedi njo iko régime imechaguliwa kuongoza kwa muda huu, ni pouvoir yenye uongozi, yani leadership ya Tshisekedi njo inapiganishwa. Na avant Tshisekedi akuye, kulikuwa mauaji, kulikuwa tuerie ilikuwa sana, na hivi banaifanya iongezeke. Bo, utajiuliza mawakati ya vote ile makati ya campagne kulikuwa batu banaacha vita, banafanya campagne kwanza, vita ikaisha na batu bakapromettre, mukanichagua ndamaliza hii vita msimwa. Kuko batu ambao habakupitaka. Alors jiulize sasa, ule mtu angemaliza vita msimwa angefanya nini? Maanake ni kusema vita ya M23, ba M23 habiko tu supporté na Kagame, mais biko supporté pia na Bakongolais. Kuko batu benye baliposte présidence kunani kuma poste présidentiel, na ile wakati campagne ilikuwa, vita ilikuwa kimya, bakazunguka mumugine facilement sans problème kwenda kufanya campagne. Mais après vote Tshisekedi akawina. Alors kwa sababu bale batu habakupita, kwa sababu njo biko na manipulation ya M23 pamoja na Kagame, kwa sababu ni batu ya Kagame. Comme ça bakafanya nini? Bakageuka. Alors ndo tena kutanisha Corneille Nangaa mwenye alikuwa parmi population, alikuwa parmi batu ya nani ya campagne sijui électorale kama vitu gani vitu gani vitu vya ville, mtu aseni akadémissionner, akaenda kujiunga na nini, kwa sababu ameona balishindwa kukamata pouvoir. Alors batu benye biko nyuma ya Nangaa, bingine biko ndani ya politique, haiko tu Nangaa peke yake na haiko Kagame peke yake, iko groupe ya batu même Kinshasa biko na ndio maana biko na préparer kuassassiner Tshisekedi. Donc Tshisekedi anapashwa kuwa ange sana.